Ebana, ni Ijumaa safi kabisa ya tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Tumepata bahati ya kumtembelea dada yetu star wa Bongo Movie Shamsa Ford. Sijui hii Ford ilikuwa ni Ford Range au ilikuwa ni nini, majina ya kifahari kidogo. Of course tuko kwenye duka lake ambalo lipo Kinondoni, la kuuza madera na nguo zingine. Nimeona nguo zingine sio madera, tuna vitambaa na nini, kama ulivyoona alivyojitanda, basi nguo zote hizi zinapatikana kwa Shamsa Ford. Dada yangu, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Bwana, hongera sana. Hebu tupongezane bwana.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Ya, tumezoea kuona mastaa wachache wakiwa na biashara. Kwa hiyo tukimuona star na biashara, wana vitu vingi wanafanya, hawataki kuvitangaza. Tukiona mtu ka expose kwa jamii, basi tumpongeze kwa kitu ambacho amekifanya. Hivi ilichukua muda gani hii biashara kuitengeneza? Nataka kujua kwenye kuitengeneza tu mpaka kufungua kupata frame. Najua ni ya miaka, lakini nataka kufahamu kuanzia mwanzo.
Mwanzo wake ulikuwa ni mgumu kama tunavyojua, chochote unachokianza lazima kiwe kigumu. Na kumbuka nilianza kipindi ambacho niko kwenye ndoa. Yes, nilikuwa na 50,000 ndo nilianza nao madera. Yes, kipindi cha kwa sababu nilikuwa na duka la pale la ex mume, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu kuanza biashara. Kwa hiyo nikajiongeza kwamba kwa nini na mimi nisiweke kitu changu, nauza tu t-shirt shati za huyu baba. Mimi acha nianze tena kitu changu. Nikaja na kitu kwamba acha niuze madira. Madira ni kitu ambacho watu wanashughuli kila siku. Alafu mashabiki wetu sisi ni watu wa hali ya chini, ambao wao ndo kila siku wana shughuli. Nikasema wakitaka kuniona mimi watasema ngoja tukwende kwa Shamsa tukanunue dira, kwa lazima watakuja. So nakumbuka nilikuwa na 50,000, nikanunua vipisi kadhaa tu vya madira, nikaanza kuuza. Nauza, naweka, nauza, naweka, nikakikia na kibubu kabisa. Ikaenda kaenda, mwisho wa siku nilipokuwa nanunua nikaa naaminika. Huyo mama akanishura akaniambia, Shamsa, kwa nini usichukue mzigo mkubwa? Mimi nakuamini. Hebu nenda, alimpa marikauli. Kwa akanipa, nakumbuka mzigo kama milioni 2. Nikaja nikaupeleka fast ndani ya siku 4 nimemaliza. Nikampelekea hela yake akanipa. Kwa hiyo nikazidi kupanda. Mwisho wa siku ile hela nilikuwa na save, nikasema nadhani nahitaji ofisi yangu. Kwa ndo nikafungua ofisi ile ya zamani pale ambapo tumehama sasa hivi. Basi maisha ndio yakaendelea, yakaendelea, ups and downs zipo kwenye biashara. Kuna muda unakaa uuzi siku 2 3, lakini mimi naaminigi kwamba kwa mfano labda nisipouza leo, kuna mwenzangu ni mdake anapata, kwa sababu uza madila tupo wengi. Kuna siku Mwenyezi Mungu ananijalia nauza nauza mpaka ninasema Mungu asante. Kwa hiyo kesho ukiamka uuze nasema God is good, leo ni zamu ya mtu mwingine pia naye anapewa, uwezo ukapewa wewe kila siku. So hiyo ndio inanisaidiaga, ndio maana nimejikuta nimestick mpaka leo hapa nilipo.
Okay, sawa. Biashara ya madera ni biashara maarufu sana kwa upande wa pwani. Yaani ukitaja dera ujue basi unataja pwani, Zanzibar, Dar es Salaam, Mtwara, Tanga na vitu kama hivyo. Hii biashara inapendwa sana.
Yes.
Na biashara yenyewe imekaaje kwa upande wa pwani? Labda watu wanataka kufahamu biashara ya madera ikoje haswa, kwa sababu tunaona kwenye mashughuli unaenda kununua madera ya kusuta sio ni nini.
Nashindwa kuelezea kiundani, lakini tunaweza nikamconvince mtu ambaye anataka kufanya biashara kwamba huhitaji mtaji mkubwa kutaka kuanza biashara. Yaani hii madira unaweza kuanza nayo kwa 100,000, 50,000, 200,000 na baadaye ukaja kuwa mfanya biashara mkubwa. Faida ya kuuza madira ni kwamba sasa hivi hadi wale watu ambao tunasema ni class, wale wanaishi Masaki, mimi na wateja wako Masaki, wako wapi, wanavaa madera. Ni vazi ambalo naweza nikasema la Kiafrika zaidi au la Kitanzania zaidi, yani linaheshimika na linapendwa, linatumika kwenye shughuli, linatumika kwenye msiba, kwenye sijui harusi. Sasa hivi ndo kuna vituko watu wanatumia, tuenda kumsuta mtu atataka sare, kuna mke mwenzangu sijui atataka vae sare na kigoma. Kwa hiyo unajikuta ni biashara ambayo usipovaa kwenye msiba utavaa kwenye maulidi, usipovaa kwenye maulidi utavaa sijui kwenye kumsuta mtu. Kwa hiyo ni business ambayo kikweli inaenda, yani ni kubwa.
Inaenda hivi dera moja ni bei gani vile?
Yes. Mimi hapa na bei tofauti za madira. Yaani kila Mtanzania nimemgusa. Ukiingia dukani kwangu ukiwa na 7,000 utapata dira, ukiwa na 8,000 utapata dira, ukiwa na 15,000 unapata dira, ukiwa na 25,000 unapata dira, ukiwa na 35,000, 50, 60, yani uwezo wako wewe.
Okay.
Yes.
Hapo inatofautiana na quality.
Yeah, ni quality na kile unachokihitaji. Mfano kidole 15,000 cha mtandio. Yes, bila mtandio unapata kwa 8,000. So yeah.
Tumeona mastaa wengi wanajihusisha sasa hivi na biashara ya nguo. Kila star akitaka kuingia kwenye biashara basi anafungua duka la nguo. Wa kiume pia tumeona. Ni nini ambayo iko kwenye hii biashara ya nguo? Kuna uhusiano gani kati ya nyinyi kufanya biashara ya nguo pamoja na sanaa?
Mi nadhani Kila mtu anafanya biashara kutokana na kitu anachokipenda. Mimi binafsi sijaanza biashara madila kwa sababu mtu fulani anafanya biashara madila kwa sababu anauza nguo. Ningekuwa bana nasema nataka kuuza nguo kama wenzangu, na mimi ningekuwa na boutique fulani, nguo fulani za kisistadu za nini, no. Lakini nilifanya biashara ya madila kwa sababu ya malengo pia. Niliona kupata riziki yangu kwenye madila. Ndio maana nikaamua kufanya biashara madila. Lakini na imani pia kila mtu anauza nguo anaona labda nikae upande wa nguo. Lakini kuna wengine ambao wanauza vyakula, tunawaona kina Shilole. So kila mtu anafanya kile kitu ambacho kiko ndani ya damu yake.
Okay. Hivi kuna sijai kukuona ukiwa endorsement na makampuni kama unaona star mara kasaini mkataba mara nini? Okay, huenda mikataba ipo watu ione. Ni kwa nini unaweka siri?
Labda unajua kuweka in public was nategemea na makubaliano yenyewe na kampuni. Lakini nimefanya na Tigo matangazo, niko na mkataba na Tanzania na inshallah Mungu akijalia tuna renew tena. Yes, so nipo sehemu nyingi.
Upo mbali.
Yeah, yeah, nishafanya na Airtel matangazo hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, tumepiga buti uigizaji maana mimi sikuoni kwenye ma series ambazo zinafanyika nyingi sana. Kwa nini?
Kikubwa zaidi ni kwamba nipo tamthilia yangu ya mwisho kuifanya ni Panguso. Yes, na watu walipokea sana ya Jim Mafufu. Na kuna nyingine ambayo tumeshaitengenezea tayari, tunasubiri tu kuishoot tupate sehemu tuishoot. Na pia kukaa kwangu kimya kwingine na shoot vizuri, unakuta mtu bana kufuata Shamsa na demo yangu ino anakulilia we, naomba nifanye. Unafanya naye ikishatiki tena naona nikienda kwa Shamsa atataka mahela, naenda kutafuta mtu mwingine. Yes, watu ambao ndo wanatufuataga wa demo ndo tabia yao, siwapendi kweli.
Watu wa demo mmesikia?
Yaani mtu anakufuata na kulilia, Shamsa naomba nisaidie, ni shoot dadangu, mimi kitoka itu nafanya wote, anakupela ya mbuzi, unasema ni wewe ngoja nimsupport. Akishafanikiwa unaona hizi hela hizi da Shamsa nikimwenda atataka hela nyingi. Ngoja nimtafute Mwajuma Ndala ndefu basi. Kwa hiyo anakubwaga. Kwa unajikuta unafanya demo nyingi lakini wewe ni mtu kukwambia bwana dadangu ile tunafanya imetiki, naomba tufanye kazi. Kwa mimi sasa sitaki kabisa watu wa demo aniache. Sitaki kabisa. Lakini mbali ya hivyo ni kwamba wengine wananifuata kufanya tamthilia, lakini mwisho wa siku yani unajua kitu kama tamthilia kinachukua muda wako mwingi sana. Yes. Sasa unakuta mtu mwingine anakuminya kwenye malipo, anakupa hela ndogo. Sasa na mimi nikishapoteza muda wangu wa mwezi, at least najua nimetoka huko nyuma naingiza kiasi fulani. Lakini sasa napokuja unanifanyisha kazi hela ndogo, unaniminya kidogo, inakuwa naona ngoja ni stick kwenye biashara zangu kwanza. Yes.
Sawa, tuliona baadhi ya mastaa wameingia kwenye mziki na wewe mmoja wapo na msapoti, ingawa kuna ups and down, kuna kutokuelewana na nini, sijajua, ni kumsapoti pia kwa sababu napo raise watu wanaona, watu wanajaribu kumfuatilia. Tunategemea kumuona Shamsa siku moja akaimba, akarap, akafanya nini?
Mimi binafsi siwezi kuimba, ingawa ilikuwa ni ndoto yangu ya zamani sana kuimba, lakini mimi siwezi kuimba kwa sababu mimi sina sauti ya kuimba. Mimi napenda kudance. Dream yangu bado ipo, napenda nifungue shule ya kufundisha kucheza. Najua kucheza sana. Yes, sana.
Una vionjo kidogo.
Yeah. Yaani najua kucheza, lakini sio nyimbo sijui ni nini. No, mimi najua kucheza zile ma groove back nini hizo ndo napenda sana. Nina style zile za kucheka, naweza nikamfundisha mtu ya shake nini, nikamfundisha msione unene. Kwa ni dream yangu ambayo baadaye Mungu akinijalia nitakuja kuifanya, lakini kuimba niwaachie kina
Okay. Unatupa kionjo kidogo?
Next time.
Inawezekana tukapata udhamini mwingine wa kudance.
Ai, mimi kuimba nimwachie kina Rose Ndauka kwa kweli.
Vipi Rose Ndauka, lakini unaona maendeleo yake? Ni rapper moja naamini akikomaa atakuja kuwa rapper moja mkali sana. Unaona unaje?
La kwanza kabisa I was speaking on Rose Ndauka. Mimi na kitu kimoja, unajua mtu anaweza akakusupport in a negative way lakini anakusupport eh. Sasa unajua Watanzania wengi au wa binadamu wengi kitu kibaya kinavuma kwa sana kuliko kitu kizuri. Niliona Rose kajaribu kama mwanamke kuimba mziki. Nikasema kwanza nifurahi ile kujaribu kwake kwamba ameamua kufanya. Mimi binafsi namjua Rose kama anapendaga mziki tangu enzi hizo. Hata tukitoka out lazima tuomba mic achukue aimbe, yani namjua kabla hajaanza kuimba mziki. Kwa hiyo nikaona huyu kaamua kuipigania ndoto yake. Lakini nikimsupport nikiwa naye positive way, watu hawatochukulia sawa, haitokuwa maneno midomoni Mwa watu. Lakini nikiwa negative naye watu wataka kuona huyu nyimbo gani anasema juu kuimba, hebu ngoja tuisikilize.
Yeah.
Kwa ile pia itafanyaje, itampush.
Inamsupport.
So me I was supporting her.
Yeah.
Na nafurahi sana kwamba ilisikika, makelele yalikuwepo, kila mtu aliongea, unamsema mwenzio unafanya nini? Lakini mwisho wa siku I know I love her na only God, Mungu anasemaga anaangalia cha moyoni. Mungu alikuwa anaona kwa mimi nilikuwa namsupport Rose.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimefurahi. Ningekuwa negative ndio ikawa makelele. Lakini ningekaa kimya ningesema all the best mami, hakuna mtu angeongelea kwa sababu hakuna binadamu anayependa kusikia mwenzie anafanya vizuri.
Yeah. Hakuna mtu angalia. Anasapotiwa.
Lakini ukiona mtu anasema anafanya vibaya, ndo atakuwa ni ile, hebu tusikize nyimbo yenyewe, kwa nini anasema mbaya, ndo wataanza
Yeah. Na inawezekana wewe umepeleka watu wengi kwenda kuicheki ile ngoma.
sana na uhakika 100%. Yani watu wengi niliwasukuma kwenda kusikiza ile nyimbo waone kwamba kweli ni Shamsa anavyosema Rose hajui kuimba kweli, nione.
Hivi alikucheki baada ya zile message kupost ile?
Yeah. Of course yes, tulichekiana hivyo.
Nashangaa. Akasema wewe umepatana nini?
Lakini yani ila yeye mwenyewe anajua kabisa huyu Shamsa mimi ananipenda. Hawezi kuwa negative na mimi. Kwa mwisho wa siku mnacheka mnaongea kama leo kaja dukani kanunua madira.
Yeah.
Yes, nimepost Instagram.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana pia.
Asante na
Kwa rafiki mzuri unamsupport in negative way and positive way.
yes, of course yes.
Hivi wakati tunafungua biashara ya madera ile 50,000 tulikuwa tuko bado tuko kwa Chidi.
Yes.
Tulikuwa tunauza duka la nguo la Chidi.
Yeah.
Tulikuwa tunachukua vile vifaida tunapiga cha juu ndo tukafungua madera. Ilikuwa kwaje? Maana najua cha juu lazima.
Cha juu. Oh, mimi hata kama ningekuwa nachukua cha juu, silikuwa cha mume wangu kipindi hicho.
Lakini tulikuwa tunapiga cha juu.
Nilikuwa nachukua. Nilikuwa sipigi.
Kuna ile kuchukua na ile kupiga cha juu kwamba oya jinsi 20,000 25, alafu mwana akakubali.
Silikuwa alinifundisha yeye. Yeye ndo alikuwa ananifundisha. Mtu akija mteja, mimi jeans nauza 30,000. Wewe ukipambana na mdomo wako akichukua 40,000 20 ya kwako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia fursa.
Cha juu lazima.
Yes, lazima.
Okay, ndo tukapata mtaji au
Mtaji mimi mwenyewe tu of course 50,000 ndo nitapatia kwenye cha. Of course hivyo hivyo unavyounganisha unganisha, lakini mwenyewe pia tu nilikuwa nayo.
okay.
Yeah.
Sawa. Mimi singependa kuongelea sana lakini nitaomba niongelee hata kidogo kuhusu Chidi bwana. Chidi ameweka alama kubwa sana kwenye maisha ya Shamsa
Yeah.
kwa sababu hata ile ndoa tu ina alama kubwa sana, ile kwamba tulifunga ndoa. Ukienda sasa kwenye mitandao ukiandika ndoa ya Shamsa Ford inakuja na Chidi.
Unamaanisha bila nisingolewa.
Sijasema. Okay. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe unammiss Chidi?
How?
Kumisi tu. Yaani unajua hata kama mtu ana mabaya yake lakini pia na mazuri yake. Na wanasema hata kwenye mahusiano watu wengi wanamisi mabaya. Yaani ile kama kukupiga, kukutukana, wewe kuna sehemu unamisi, jamani nimemisi kufanywa hiki. Jamani hili.
Kiukweli wa Mungu. Labda huwa namkumbukaga nikijiangalia kwenye kioo nikiona hii alama kwamba nilipigwagwa hapa, labda hivyo eh. Sasa alinibondaga kwa hapa nikiangalia nilipigwa. Kwa mtu akiniuliza Shamsa ulifanya nini, lazima nimtaje kwamba nilipigwa ngumi.
Na ngumi au nilikuwa nini hapo?
Alinibonda.
Ile ngumi ilikuwa ya moto.
Kamoto tam tam. Lakini out of that si misi kwa sababu na maisha yangu jamani, miaka tumeachana miwili na miss nini?
Yes.
Na maisha yangu mengine na mwanaume wangu ni na mwanamke wake. Yaani imebaki tu ndugu.
Hamna urafiki lakini.
Urafiki, unajua urafiki ni kwamba ile hey mzima upo, umeamkaje, uko wapi?
Hauwezekani uongee hivyo Shamsa. Uweze.
Hatuna. Sasa urafiki ndo nasema huo hatuna urafiki huo.
Lazima hello.
Yaani urafiki uliokuwa ni kwamba kwa sababu jirani yake mimi sasa hivi nikiingia labda nimuona nje, asalamu alaykum, wa alaykum salam, tumemaliza. Kila mtu na ofisini kwake.
Lakini hivi ilikupa ugumu gani? Kwanza huyu dalali alitafuta hii frame nani?
Kusema kweli Mungu akunitafutia dalali, ni mimi mwenyewe, kwa sababu wakati niko pale mwenye nyumba yangu aliniambia kama mwezi wa 5 kwamba Shamsa, nataka kuvunja hapa, kwa utatafuta sehemu au kama utanisubiri navunja tu ndani ya miezi miwili then unarudi. Nikawa na ile stress ya kutafuta sehemu. Nikatafuta sehemu mpaka nikaja hapa nikakumbuka hapa kwa pako wazi. Pale alipokuwa Wema. Baadaye akaniambia umechelewa, Misa kashachukua. Nikaona sasa hapa mimi nitachezeka. Siwezi kwenda Sinza kutafuta frame kwa sababu madili hawezi kwenda kumuuzia mtu Sinza. Lazima maeneo ya Mwananyamala. Nikasema cha msingi, hebu ngoja niishi, nimwachie Mungu afanye yeye anavyotaka yeye. Nika relax.
Mungu sio Asmani.
Kwa hiyo ikaenda mama tena kuvunja, akasema natulia tulia. Akaja kuniambia mwezi uliopita, Shamsa, ndio nipo tayari, wiki ijayo navunja. Anatoka kuniambia leo na mwenye nyumba hapa ananiambia, Shamsa, ile frame iko wazi bado unatafuta frame. Nikasema God is good. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu nahamisha na mikono yangu tu, natembea na kibajaji mpaka hapa naleta mzigo.
Karibu, maana karibu sio mbali ya.
Naleta mzigo. Kwa mara kwanza sikufikiria kwamba baba Chidi sijui of course najua Chidi yuko hapa, lakini sikuweka katika hali ya ukubwa kwa sababu mwisho wa siku maisha lazima yaendelee jamani.
Hilo ulikuwa unajua Chidi yuko hapa.
Kwa mimi nitaacha kutafuta riziki kisa Chidi yuko hapa? Haiwezekani. Yeye ndio mwenye frame zake hapa. Wote si wapangaji. Kama mwenye nyumba mwenyewe kaniita, kwa nini mimi nikate kuja kufanya kazi kisa eti Chidi yuko hapa? Itakuwa sija move on. Mimi natafuta riziki na natafuta riziki, maisha yanafanyaje yanaenda. Yes.
Alikuja kukusalimia kama kutia baraka, kama kukukaribisha mgeni.
Kikweli nilimuona tu kuna siku wakati anaingia hapa dukani, kaambia Samuel kwa kumsema.
Hivi mtazamaji ambao tunazungumza hivi ni kwamba duka la Chidi pamoja na Shamsa ni mlango, yani milango, yani frame ni moja, nyumba ni moja, mlango huu na mlango huu unajua frame zinavyokaa. Sasa vuta picha, mtu anakuambia siku moja tu anambia salamu aleikum. Sasa mlango no wa kwanza ni wa Shamsa, wa pili ni wa Chidi.
Watatu.
Ngoja kwanza.
Mbona watatu wenu unakazana tu wawili?
Watatu wa nani vile?
Hamissa Mobetto.
Yeah, Hamisa ni watatu ni Hamisa. Sasa wewe uko wa kwanza, alafu anayefuata ni Chidi.
Lakini kwa
Hamisa yuko kule bwana.
jamani, si hapo wote tu.
Wewe kwanza hapo, yani wewe ni jirani.
Kwa nini usihesabie kule
Najua hata chenchi unaenda kutafuta kwa Chidi. Nipe chenchi hapa, kuna mteja akakosa chenchi hapa amechukua dera.
Unajua yani watu bwana, watu wanafikiria ni mengi sana. Wanaona kama vile haiwezekani.
Lazima, yani
Kila mtu akwambia Shamsa, unawezaje kukaa pale next moment? Sasa nashindwaje? Maisha lazima endelee. Yaani of course hata kwa mwanaume wangu pia nilikuwa naona kabisa hii kitu itakuwa ni kigumu sana kwake.
okay. Shamsa, mimi naamini wewe wakati unaingia kwenye ndoa na Chidi, sorry, ulimpenda kutoka moyoni.
Yeah.
Ndio?
Yes.
Ile ex lazima uwepo. Wewe kuachana naye sio kwamba ulimchukia, bali uliachana kwa vitu ambavyo mlivyokuwa mmepanga havikwenda vile mlivyokuwa mmepanga. Still mapenzi yapo, mapenzi hayawezi kuondoka. Huo ndio ukweli.
Huo ni uongo.
No.
Naomba nikwambie kitu kimoja about me. Maybe mimi niko tofauti sana. Mimi ni mwanamke ambaye nikiwa kwenye mahusiano, kama nakupenda, hata unitese vipi, nitakupigania wewe, nitakupigania. Yaani kwa sababu naona kabisa nafsi yangu bado haijakubali. Kwa ni hata unipige ufanyeje, nitakupigania.
Hata upigwe vipi.
Yaani uendelee tu uwe kwangu. Unaona kabisa nafsi, mbona bado nampenda, namhitaji. Kwa siku nikitoka, hujue sina hata chembe ya mapenzi. Ndivyo nilivyo.
Kwa maana hiyo,
Yaani nakupigania ukiwepo kwangu, ukiondoka basi.
mtu anayekupenda hata kama akikupiga vipi utampigania.
Nampigania akiwepo ndani kwenye mayangu kwamba sitaki kuachana naye nikiwa bado nampenda, ndo point yangu.
Yes. Yeah, okay. Kwa maana hiyo, kwa maana hiyo wewe ulikuwa umpendi Chidi. Kwa sababu amekupiga hujampigania. Kwa sababu mtu kama unampenda hata kama ukipigwa.
Na hujanielewa point yangu.
Yeah.
Point yangu ni hivi, umeniuliza kama mapenzi bado yapo. Na kwa mjibu hivi, wakati nipo kwenye mahusiano naye nilikuwa nampenda sana. Na nilikuwa siko tayari kuachana naye kwa sababu nampenda. Kwa pamoja na vimbwanga vyote nikasema no, siwezi kumwacha aende. Bado namfanyaje? Nampenda. Kwa nikampigania endelee kuwepo. Kwa mpaka moyo wangu ulipochoka mapenzi yaliisha, nikasema sasa naweza nikatoka.
Kumbuka.
Kwa hiyo ina maana nikitoka nimetoka.
Hivi mnajua scenario ya Shamsa kuachana na Chidi? Ilikuwa ni kufumania.
Hiyo umesema wewe, mimi sijawahi kumfumania. Mimi sijawahi kumfumania kikweli, aliniheshimu.
We.
Kweli sijawahi kumfumania. Serious, sijawahi kumfumania.
Kwamba ulipigwa tu.
Mambo yetu ya ndani, lakini sijawahi kumfumania ile, sijawahi kiukweli.
Mimi nafurahi sana kwa sababu na maisha yako na sasa hivi una of course uko kwenye mahusiano. Hivi akija mpenzi wake hapa hivi unaivutaje ile alafu jirani yako hivi?
Yaani yeye akija na mpenzi wake, it's fine. Tena nitambulisha kabisa wifi yako.
Umesha kutambulisha nani?
Aya, naanzaje sasa kunitamsha? Hatujafikia umazoea hayo, kila mtu yuko na maisha yake.
Okay.
Lakini mimi nachojua tu ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu.
Sawa.
That's it.
Uliingia kwenye mahusiano baada ya kuachana Chidi.
Yeah.
Ilikuwa ni chafu sana. Ulikuwa unataka kukomoa mtu, tunajua wengi tuko kwenye mahusiano, tunaelewa mambo ya mahusiano. Ilikuwa ngoja nimuonyeshe. Ilikuwa hivyo tu.
Ingekuwa ndo hivyo basi ningekuwa nimeweka pia public ili watu waone.
Ilikuwa public.
Haikuwa mimi kuachana na
Si ilikuwa public yule mwingine anayefuata yule baada yule jamaa wa Mwanza yule Doni.
yupi? Yupi? Yule naye nyota yake ngumu, mimi nilikuwa nampeleka mjini tu. Ile kiki tu nampeleka mjini nililipwa bwana. Niache bwana.
Kweli?
Yule bwana mwanamuziki yule. Mimi nilikuwa nampeleka mjini tu, lakini nyota yake ngumu kama nini, akutoka.
Tunamzungumzia fundi mitambo.
Najua.
Ah, yule vilisha siku nyingi sana. Yule kazi ilikuwa ni kazi. Mimi mahusiano yangu sitakuja kuyaweka wazi.
Aka.
Sitegemei kuyaweka wazi. Kwa sababu gani? Sijaolewa. Mpaka nikiolewa, of course nikiolewa mume wangu mtamjua lazima. Na hata nikiolewa sitotaka kumexpose tena kwenye mitandao.
Bali watu wamtafuta.
Kwenye mitandao nitabaki mimi na maisha yangu, vijola vyangu hivyo, lakini sio mahusiano yangu ya familia yangu, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana. Unapoonesha furaha yako nje ndo unakaribisha uadui wa hali ya juu.
Okay.
Mimi nilivyoachana tu na Chidi, kuna mwanaume ambaye alikuja kwenye maisha yangu ambaye tunapendana sana kupitiliza.
Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi ingekuwa labda hatupendani, labda tunataka naye avume ni hivyo na mimi nimkomeshe labda aone, ningeweka kwenye mitandao, lakini sikuweka kwa sababu it was between mimi na yeye, na ndio maana tumeweza kudumu. Kwa hata yakinishinda nina uwezo wa kutoka bila watu kujua.
huwezi kuumia.
Wengine wanang'ang'ania kwenye mahusiano, hawana furaha, wanaumia ile wanaona nitawaambia nini wana people kwamba wataona nimeachika.
Yeah.
Lakini mimi sitaki. Nimeshindwa, natoka zangu taratibu, maisha yangu yanaendelea.
Okay. Sema fundi mitambo bwana. Wewe fundi mitambo wewe.
Ile fundi mitambo kiki. Haya bwanangu, unadhani tajiri? Wanawake walikuwa wanajitongozesha, wanajua ni tajiri, hana utajiri wote.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mtu akija na mkwanja, kwa sababu tunachojali ni hela, tuna uwezo wa kutengeneza kiki nyingine.
Mimi si msanii, ni moja kazi yangu sanaa. Pale nilikuwa naigiza.
Eh? Ilikuwa kiki ile ulikuwa unagiza.
Naigiza kiki. Kiki ni kuigiza.
Hivi okay. Kwa hiyo naomba watu wafahamu kitu moja. Kumbe kiki inafaa eh?
Kiki inafaa kwa unasoma na mazingira. Hapa Tanzania Bongo asilimia nyingi 90 ni wambea. Kwa hata kama una kitu chako, jambo lako unataka liwafikie kwa haraka, kwanza introduce yourself by kiki. Tafuta kina Shamsa Ford, wape pesa wakulete mjini, alafu toa kajimbo kako.
Sefa.
Ni kazi, mimi ni kazi, mimi ni msanii.
Yes.
Yes.
Fundi mitambo alitoa kama bei gani?
Hela nyingi sana walitoa, hela nyingi sana. Nikisema hela nyingi nyingi sana.
Ilikuwa kama bei gani sasa?
Nyingi siwezi kusema, hela nyingi sana.
Wewe kuna kijana pia anatafuta kwenda mjini.
Wani nilikuwa najituma pale, muulize Mwijaku atakwambia.
Najua. Najua na Sudi.
Maana tulikuwa Mwijaku na Sudi waulize. Sasa akiwepo huko Sudi, Mwijaku unadhani itatoka hela ndogo? Hela nyingi.
Hivi ndio ilikuwa wewe na wao eh?
Hela nyingi sana, lakini tumempeleka mjini yule mtoto apelekeki jamani. Mpaka Mwijaku kuna muda ananiuliza, hivi tufanye tukio gani? Mbona aendi mjini? Yuko dadangu. Mbona aendi mjini? Unajua bosi hatuna tufanye kazi. Huyu mgumu huyu. Basi mama kitu mnacheka.
Okay.
Ile ilikuwa ni kazi.
Lakini kuna masharti ambayo unafuata wakati mtu anakuja kufanya kazi ile ya kiki, kazi yako ya kiki.
Of course, yes. Yes, kwa mfano kama fundi mitambo ni hapa masharti yangu, no kissing, usinishike kiuno, usifanye chochote.
Okay.
Yes.
Na umejitambulisha kwa mpenzi wako mpya au mwanaume ulionaye anajua unachofanya ni kiki na anaridhika na
Of course anajua. Na alikuwa anajua kila kitu kwa sababu nilikuwa singeweza kufanya mpaka nimshauri. Naambia baby kuna 1 2 3 4 5, ananiambia okay fine, anaelewa kazi yangu, ananiamini mimi. So it's very easy, anajua ni moja ya sanaa yangu. Yeah.
Hongera sana. Kumbe kazi nyingi mjini watu hawezi kufa njaa bana.
Unakufanya njaa. Hata mwenyewe pia anakupa kiki. Hamna kufa njaa my dear, hamna.
Huwezi kufa njaa bwana.
Hauwezi mjini, hamna.
Ah, kwa nitafute kama bei gani hivi Shamsa?
Kwa hiyo kijana njoo na milioni 20.
Hey!
Wewe njoo na milioni 20 kwa wewe.
Okay, sawa. Nitajitahidi, nitajipiga piga.
Karibu sana, karibu sana.
Nitajipiga piga bwana.
Karibu sana.
Bwana, of course Chidi ni ex wako. Juzi ilikuwa habari moja hivi. Ile post ile haikukuhusu wewe, lakini kuna post moja aliweka, alipost Diamond.
Ipi?
Yeye akaichap akamwambia, akapost akasema asante sana kwa support brother.
Ne, afu akamshushua.
Mwamba akaja chini akamwambia we kwa kipi hicho?
Niliona. Of course hao wanajuana, ni washikaji sana kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kikweli kama kuna mtu ambaye anamsupport Chidi sana ni Diamond. Hata kipindi wakati niko kwenye ndoa mwenyewe alikuwa ananicheck labda Chidi akiwa amesafiri, vipi Shem, kuna mmoja hizo nguo hivi na hivi nataka. Naambia zipo, anachukua. Ni mtu ambaye kikweli anamsupport. Mimi najua tu vijana tena, si unajua tena walikuwa wanampush ndio.
Inawezekana.
Na kweli baada ya kusema vile nani Diamond, nilikuwa naona watu wanaenda enda kwa Chidi wananunua hivyo. Kwa hiyo ni vijana kusapotiana. Mimi na hakika ndio hiyo nilikuwa nakwambia. Sometimes unamsupport mtu in negative way. Kwa hiyo Diamond alimsupport yule baba in negative way, lakini akapata faida. Kama mimi nilivyomsupport Rose Ndauka in negative way. Yeah. Yes. Na tuendelee.
Okay, sawa. Tunategemea sasa nirudi kwenye biashara kidogo, kuja kuona hata nguo zetu sisi kama wanaume Ukawa unatufanyia mpango, maana basi dada yetu bwana.
Nina mpango huo kwa kwanza nataka nianze na kanzu na sando za kiume. Kwa sababu na dina madira nitaweka hivyo ndio nitakavyoanza nao, lakini nilikuwa nategemea China ndio hivyo wamefunga ndio wananikwamisha, lakini kwa tamani niweke ma t-shirt manini hivyo hivyo tunapambana. Yes.
Okay. Shamsa sikuoni sana mjini kama tunavyoona kama ilivyokuwa zamani. Zamani Shamsa kwenye matukio.
Nimo.
Hivi unakumbuka tukio letu la Zari imeenda South Africa ile goma likakwama?
Nakumbuka lile issue. Mimi sasa hivi nimetulia mtu mzima. Ya, afu pia kutoka toka stoki, hata kwenye mashughuli siendi kwa sababu unajua sisi wanawake bwana, ukiona ukiendekeza shughuli kila siku unafilisika. Sasa sisi wengine single mothers. Leo shughuli hii utataka makeup, utataka kuweka nywele mpya, nguo mpya, imekatika 500,000. Kesho shughuli, kwa hiyo unajikuta kidogo na balance, afu nikiangalia mimi ndo mwenyewe kama mimi tu ndugu yangu, sina support ya mtu yote. Kwa hiyo lazima ni balance vitu vingine.
Kuna watu wako behind the scene bwana.
Au ndo unawasema wewe ndugu yangu, mimi sielewi ndugu yangu.
Hatuwezi kukwama huko.
Mimi sielewi kwa kweli.
Okay, sawa. Kuna kipindi pia ulizungumzia mambo ya ndoa sana, tukajua labda ndoa inakuja, mara unaposti, mara mimi ndoa yangu, sio nini nini.
Sema mimi mteja. Kwa mteja.
Natamani hebu jaribu. Dadangu Shamsa.
Yes.
Bwana. Mastaa mlivyokuwa na mambo mengi. Hivi umeona mwaka huu 2021 watu wanavyovuma kwenda kufanya surgery Turuki, China, wanakatwa tumbo, wanatengeneza matiti, wanatengeneza shape.
Wape.
Wewe. Sasa dadangu, kwa mfano wewe labda uende Uturuki, nini ambacho unaweza kutengeneza? Hey, nimesahau dimples, lips.
You know.
Nini tunaenda kwa Shamsa hapa. Niangalie mbona kama kakamilika kila kona.
Mimi binafsi kikweli siwezi, na Mwenyezi Mungu anipushe ya Rabbi, siwezi kuja kufanya surgery kwa sababu kwanza nimeridhika na Mungu alivyoniumba hivi. Kuna kufanya surgery ni sasa naenda kumkufuru Mwenyezi Mungu kwamba ulivyoniumba hivi hapa hivi sivyo. Siwezi kwa sababu naamini maisha yangu sio ya milele duniani, pia kuna maisha baada ya dunia. Si ndio? Kwa hiyo siwezi kufanya surgery. Na pia wanawake wanaofanya surgery sijui labda lengo lao nini, kila mtu ana lengo lake kwenye maisha, siwezi kumsema mtu yote vibaya, lakini mimi nimeona mifano kwenye vitu watu wa nje. Kuna nitakuonyesha page moja hivi, dada mmoja hivi, nisi ndo aliposti shule ile, yule dada.
Yeah. Ile hapo
Yes. Yule dada ni mtu ambaye ni yuko nchi za nje na ana hela anajiweza hivyo, alifanya surgery akaongeza makalio. Mwisho wa siku akaanza kuuza, akafanyaje, akawa na sasa anawajaribu kuwaelimisha wasichana kwamba msifanye surgery, jikubali we hivyo ulivyo, jithamini hivyo ulivyo. Kufanya surgery ili mwanaume akupende ni sasa kuwa na mtumwa kwa mwanaume. Huwezi kuona madhara sasa hivi kwa sababu utapendeza, utavaa jeans itakaa, lakini baadaye lazima utakuja kuona madhara. Fanya tu mazoezi yako au fanya diet kama mwili wako ni mbaya, mkubwa, mnene hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kama yule wa nje kashindwa, je, sisi kwa ambao tunaamka asubuhi tunakunywa kiporo na chai inakuwaje? Ni ngumu. Kwa hiyo utapendeza leo, lakini utachukua picture, utachukua TikTok, sijui utafanyaje. Uko so beautiful, lakini my dear, after 10 years utaona matatizo nyingi sana.
inawezekana 10 years ni nyingi sana.
Yule pale bilionea Michael Jackson, sasa kapua, sio alifanya surgery ya pua.
Yeah, surgery zaidi ya 100.
Ya 100 na bilionea ilimshinda. Huwezi kushindana na Mwenyezi Mungu.
Tena ya mwisho ile ya pua ikawa inatoa mpaka usaha, harufu mbaya.
Akaoza na kuoza inaoza. So mimi naona tu msichana ujikubali hivyo ulivyo. Jipende hivyo ulivyo. Yaani usiwe mtumwa, nipendeze. Yaani
Mimi nataka kufahamu kitu moja. Shida ni kupata wanaume tu au nini? Kwa sababu unaona kama mastando imekuwa kubwa sana hivi issue ya
wanataka ile good looking, naweza nikasema. Aonekane akitokea na shepo, kapendeza, nguo imevaa nini, na umemsifia nini. Mimi nitashonaga maputo tu ya kuziba tumbo.
Lakini unaweza ukavaa na nini? Unaweza ukavaa kidogo nini?
Kigodoro sivai ng'o na joto hili sivai kigodoro. Mimi hivi hivi nikubali hivi hivi nipende hivi hivi nilivyo, tumbo langu shepo sina, nyuma flat screen, hivi hivi nipende. Zaidi hapo sisi tena kuendelea kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Hujanikubali nenda.
Kama ukiongea hivyo unajua nakumbuka nini? Ile movie yetu ya kigodoro ile.
Cha usiku.
Cha usiku ile cha usiku. Bwana. Mimi nilikuwa nairudia ile movie acha.
Nzuri sana ile.
Hivi hatuwezi kurudi kufanya kitu kama kile tena?
Tutafanya very soon. Ile cha usiku mimi nafanyishaga na Sarafina. Aishi utamu mpaka kesho. Mtu akiona leo anajua ameiona leo, kumbe ni ya muda.
Ilikuwaje ile?
Nilicheza mimi mwenyewe nakubali. Nilicheza.
Alafu unajua nini? Kwenye movie unajua inaendana na nani? Na Gabo.
Gabo naendana naye sana.
Gabo kwenye ile movie gani anachota maji?
Tukifanya kitu hata ile bado natafuta.
Bwana utafute ile.
Yeah, of course. Na mimi kwa Gabo ndo best movie kwake naipenda mpaka kesho. Ile movie alicheza sana.
Na wewe pia?
Mbona unajitoa?
Of course, unajua
Unampenda mwamba nini, mkisukuma toroli nini?
course, yeah. Ile ilikuwa ni movie yake. Unajua kuna movie mnacheza lakini unajua hii ni ya huyu. Yes. Yaani unajua huyu ni ya huyu, itamtoa huyu. Kwa ile ilimtoa sana Gabo. Cha usiku nicheza na Lami lakini ilinitoa mimi. Yes.
Sawa, tumalize na issue ya Jimmy basi. Wewe nini? Jimmy nini baba? Baba kweli eh? Au baba mjini?
Ah, Jimmy Mafufu is my daddy kikweli.
Daddy kimjini mjini.
Ah, mna cha mjini mjini, I'm telling you, yani Jimmy Mafufu. Mimi babangu unajua amefariki, eh? Yes. Kwa hiyo Jimmy the way anavyoni treat, yani ni babangu kabisa. Ni Jimmy anaumia na kasika la kwangu bali namuumiza lolote bali namfanya hivi. Kwani ni babangu kabisa. Yani anaweza kakaa huko, mwanangu nipata laki 5, hebu chukua pora laki 2 weke mafuta. Sitaki kukuchezea mtoto wangu. Yani he's my daddy.